وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na pindi aliposema Luqman kumwambia mwanawe, hali ya kuwa yeye akimpa mawaidha kijana wake, akimpa mawaidha mtoto wake, ewe kitoto changu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya shirki ni dhulma kubwa mno. Shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa isiyokuwa na mfano, akiamini kwamba maangamivu na mafanikio yapo hapa. Na shirki maana yake antaj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqak, ni kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mfano hali ya kuwa Allah ndiye aliyekuumba.
أن تجعل لله ندا وهو خلقك. أعظم الذنوب على الإطلاق الشرك بالله عز وجل، وهو الظلم العظيم.
إن الشرك لظلم عظيم.
Wewe kuna kakitu ambako unakafananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni shirki. Na shirki imeitwa dhulma kwa sababu dhulma maana yake wadhu shay fi ghairi mawdhi'i, ni kuweka kitu mahala ambapo si pake. Kwa maana mtu ameiweka ibada kwa si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa. Shirki ikawa ni dhulma.
يا بني لا تشرك بالله.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Wa idh qala Luqmanu libnihi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na pindi aliposema Luqman kumwambia mwanawe, wa huwa ya'idhu, hali ya kuwa yeye akimpa mawaidha kijana wake, akimpa mawaidha mtoto wake, ya bunayya, ewe kitoto changu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa mno. Shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa isiyokuwa na mfano. Katika aya hii tunajifunza mambo mengi sana. Jambo la kwanza kabisa, namna ambavyo wazazi wema, namna ambavyo wanakuwa kwa watoto wao. Wazazi wema, namna ambavyo wanakuwa kwa watoto wao, na namna ambavyo mzazi wa Kiislamu anapaswa kuwa kwa mtoto wake, na wazazi wa Kiislamu wanapopaswa kuwa kwa watoto wao. Tunaona Luqman namna ambavyo anamuhusia mtoto wake, wakati sisi tunawahusia watoto wetu kupambana na maisha ili waje watusaidie, wakati sisi Tunawakatisha watoto wetu pengine hata kusoma dini zao, kwa sababu ili watoto wetu waje kupata maisha mazuri, waje watusaidie bila ya kujali wana dini au hawana. Utaona wazazi yuko tayari kumstopisha mtoto wake kusoma madrasa kwa sababu yuko darasa la 4 na ana mtihani atafeli, kwamba akifeli atakuwa amefeli maisha, hatoweza kumsaidia mzazi wake. Yaani hata ule muda ambao pengine ni muda mchache sana, pengine ni masaa kadhaa yasiyofika mawili, saa 1.5 au lisali moja. Pia muda huo mzazi anamwachisha mtoto wake eti kwa sababu atachanganya. Asichanganye kwanza mambo, kwanza afanye jambo fulani, kwa sababu tu anaamini kwamba itafikia stage mtoto wake atapata kazi, atamsaidia, bila ya kujalisha kwamba mtoto huyu atakuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala au akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ya Luqman kwa mwanawe ni kipimo tosha kwa wazazi tuliokuwa nao leo. Tazama Luqman anachomuhusia mtoto wake, anamwambia ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, akiamini kwamba maangamivu na mafanikio yapo hapa. Usipomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa umefanikiwa, na ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umefeli. Kisha akasema inna shirka la dhulmun adhimun, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Yani hakuna dhulma iliyokuwa kubwa kama shirki. Na shirki imeitwa dhulma kwa sababu dhulma maana yake wadhu shay'i fi ghairi mawdhi'i, ni kuweka kitu mahala ambapo si pake. Kwa maana mtu ameiweka ibada kwa si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa. Shirki ikawa ni dhulma. Kama vile ambavyo mwanadamu anatakiwa aolewe na mwanadamu, akaenda kuolewa na mbwa, amefanya dhulma kwa sababu ameweka kitu mahala ambapo si pake. Hiyo ndiyo dhulma. Kwa hiyo shirki imekuwa ni dhulma kwa sababu anayefanya shirki ameitoa shirki, ameitoa ibada akaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa. Na shirki maana yake an taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka, ni kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mfano, hali ya kuwa Allah ndiye aliyekuumba wewe. Kuna kakitu ambako unakafananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni shirki. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahili kuabudiwa. Wewe ukaabudu masanamu, ukaabudu mizimu, basi wewe umemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mfano, kwa sababu Allah ndiye anayestahili kuabudiwa. Wewe ukajalia kingine ambacho kinaabudiwa ukakifanya kama Allah subhanahu wa ta'ala, umefanya shirki. Shirki katika ibada. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeumba, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayenufaisha na kudhuru, yani madhara, matatizo na neema zote hizi ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mfanyaji wa haya. Wewe ukiitakidi kwamba haya yanaweza kufanywa na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Umemfanya Allah subhanahu wa ta'ala, umemfanyia mfano.
katika matendo yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shirki maana yake antaj'ala lillahi nidda, kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mfano, kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mfano, sharikan, kumfanyia Allah mshirika, wa mathilan, na kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mfano wake. Hiyo ndio shirki katika yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anastahili kupokeshwa, wewe ukamfanya Allah akawa na mfano wake, kuhuisha, kufisha, kuneemesha na kudhuru. Haya yote yako chini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mfanyaji wa haya ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wewe ukayafanya haya ukayegemeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki ambayo imekuwa ni sababu ya kutumwa manabii ni shirki katika ibada, ni shirki katika ibada. Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kwa hakika tumetuma katika kila umma ili watu wamwabudu Allah na wajiepushe na taghuti. Sababu kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwatuma mitume ni kwa sababu watu waje wamwabudu Allah peke yake, wasimshirikishe. Kwa hiyo shirki katika ibada ndio sababu ambayo imepelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuwatuma mitume ili waje wawaamrishe watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala wasimshirikishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati huo watu walikuwa hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Walikuwa hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Walikuwa hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala katika haya. Kwa sababu gani? Walikuwa wakiulizwa, qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Hawa washirikina walikuwa wakiulizwa, Allah anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waulize hao, limanil ardu, ardhi ni ya nani? Ardhi ni milki ya nani? Waman fiha, na wale waliomo ndani ya ardhi, na wale waliomo ndani ya ardhi ni milki ya nani? In kuntum ta'lamun, ikiwa ninyi mnajua. Washirikina wanaulizwa, sayaquluna lillah, watasema ni milki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afala tadhakkarun, hivi amkumbuki kwamba Allah kama yeye ndiye mmiliki wa ardhi na mmiliki wa vile vilivyomo ndani ya ardhi, hamkumbuki kwamba Allah ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake? Afaman yakhluq kama la yakhluq, hivi anakuwa sawa anayeumba na asiyeumba? Jawabu lake hawi sawa. Kwa nini nyie mnawafanya sawa katika ibada hali ya kuwa hawa hawana uwezo wa kuumba lau dhubab, lau nzi, hawana uwezo wa kuumba? Kwa nini sasa hawa mnawafanya sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hali ya kuwa hawako sawa katika uumbaji? Afaman yakhluq kama la yakhluq, hivyo wanakuwa sawa wale ambao wanaumba, ya yule ambaye anayeumba Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye haumbi wanakuwa sawa? Jawabu lake la yastawun, hawawezi kuwa sawa. Kwa hiyo kama hawawi sawa, basi kadhalika hawawi sawa katika ibada. Na ndugu zangu, katika nukta ya msingi ambayo mara nyingi tunapenda kuitanabahisha, sababu ya watu kuabudu wanavyoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yake namba moja ni kwanza, wao walianza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia, katika matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walianza huko kwanza, baadaye wakaja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Jambo la kwanza walioanza nalo ni kwanza walivunja haki ya Allah katika rububia, Katika matendo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baadaye wakaja kumwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa shirki walioanza nayo ni shirki katika rububia, yani yeyote ambaye anamwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima nyuma yake kulianza au kumeanza kwanza kabisa kumshirikisha Allah katika rububia, katika matendo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada, basi lazima kitendo hicho cha kumwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kina tafsiri moja kwa moja, kwamba huyu alianza kwanza kumshirikisha Allah katika matendo yake. Naam, watu walipoamini kwamba majini yananufaisha na kudhuru, majini yananufaisha na kudhuru, kwamba yana uwezo wa kunufaisha na kudhuru, yana uwezo wa kuleta manfaa na wana uwezo wa kuleta madhara, wakaamini hivyo pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wakaja kuwaabudu, wakaja wakiamini kwamba wasipowatii watawadhuru na wakiwatii watawanufaisha, hali ya kuwa mwenye uwezo wa kunufaisha na kudhuru ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheitan anapofanya vitimbi vyake, watu kwa kuwa wanaamini kwamba sheitani anadhuru na ananufaisha pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alipowaambia kalete kuku mwekundu, kalete mbuzi, wakaenda kuleta, baada ya kuamini kwamba sheitani ana uwezo wa kudhuru na kunufaisha. Kudhuru na kunufaisha ni matendo ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipoamini kwamba kuna ambaye kinyume na Allah anaweza kunufaisha na kudhuru, wakaja wakavunja haki nyingine, wakamshirikisha Allah katika nini? Katika ibada. Imeeleweka hapo? Wakaanza sasa kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa nani? Kwa ajili ya shetani. Baada ya kuamini kwamba tusipochinja atafanyaje? Atatudhuru. Tusipochinja atatudhuru. Kila mwaka anaanguka mtu, anakufa mtu kila mwaka. Ili kuzuia haya madhara, tufanyeje? Tumridhishe, tumchinjie. Baada ya kuamini kwanza mashaitani au majini wana uwezo wa kunufaisha na kudhuru, tukawatii, tukawaabudu kinyume na nani? Kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeeleweka hapo? Hivyo hivyo Manaswara walipoamini kwamba Isa mwana wa Maryam ananufaisha na kudhuru, wakamwabudu. Hivyo hivyo mama yake Maryam walipoamini kwamba kwanza, walipoanza kuvunja haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini huyu mama Maryam ananufaisha na kudhuru, kwamba ukimwabudu anakunufaisha na kinyume chake utadhurika, wakamwabudu. Na ndio hivyo hivyo masufi leo. Hivi hamjawahi kusikia kwamba usipokuwa karibu na masharifu utapata nuksi? Kwamba wewe inaonekana mambo yako hayako sawa, ni kwa sababu haujatembelea kaburi la sharifu fulani. Wakaamini kwamba wale wananufaisha na kudhuru, wakafanyaje? Wakawaabudu. Hii ndio sababu kubwa ya watu sasa kuabudu kinyume na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitolea hoja sana tauhidur rububiyya, kwa sababu ukishaikubali tauhidi rububiyya ni rahisi kukubali tauhidi al-uluhiyya. Na leo na wakati huo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wengi wao walikuwa wakikubali hii rububia, ndio maana walikuwa wakishangalika, kwa sababu tauhidi rububia inalazimu tauhidi al-uluhiyya. Kwa nini nyie mnakubali kwamba Allah ndiye anayenufaisha na kudhuru? Mnakubali kwamba Allah ndiye anayefanya yote hayo, kisha baadaye mnamshirikisha? Wakasemaje? Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu hawa isipokuwa watu karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine wakasema kwamba wanawaabudu ili wawe waombezi mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya kuwa uombezi ni miliki ya nani? Miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye ana uwezo, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hakuna yule ambaye ana uwezo kuomba mbele yake isipokuwa kwa idhini ya nani? Kwa hiyo kumbe shafaa pia ni jambo la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Ni matendo ya nani? Matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya wao kuamini kwamba hili lina uwezo wa kufanywa na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaabudu, wakaabudu masanamu, wakaabudu, wakaabudu, wakaabudu. Kwa mtu anapoamini kwamba sheitan ana uwezo wa kumdhuru kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, jini ana uwezo wa kumnufaisha kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi moja kwa moja wanaingia katika ibada. Ndio maana utaona mtoto pengine akifiwa na mama yake, kwa sababu wanaamini kwamba kuna ambaye ana uwezo wa kudhuru kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wanatafuta njia za kuzuia. Wanatafuta njia za kufanyaje? Za kuzuia. Utasikia bwana huyu ameingia sunna, yani ametahiriwa. Hasa wana tabia ya kuwachezea watoto wakiwa katika hali hizo, wanamfunga kamba ili isije kufanyaje, isije kutokea kwamba wakiamini kwamba kuna ambaye ana uwezo wa kuleta madhara kinyume na nani? Kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sinaeleweka vizuri hapa? Kwa hiyo hili jambo watu wanatakiwa walihakikishe kwamba wanaliondosha katika nyoyo zao, katika vifua vyao, wahakikishe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayenufaisha na peke yake ndiye anayedhuru, na si kinyume chake, na si kinyume chake. Ukiamini hivyo, basi utaishi maisha ya amani, maisha ya raha, na pengine utaepukana na kuabudu mashaitani, utaepukana na kuabudu mashaitani. Na mashaitani lengo lao kubwa ni kwamba wao, wewe uabudu wao, kwa sababu kulikuwa na uwezekano kama kweli wao wanajua dawa, dawa zije bila masharti. Kwa nini ukaoge njia ya panda? Yaani kuna mafungamano gani njia ya panda na dawa? Kuna mafungamano gani? Lakini wewe ukishafanya maelekezo yake, maana yake ndio umemwabudu. Maana yake ndio umefanyaje? Umemwabudu. Kama mashaitani kweli wao wana uwezo wa kugawa wewe pesa, kwa nini wasikuletee pesa bila masharti? Yaani kuna mafungamano gani baina ya masharti ya ajabu, baina ya kuvaa maguo mekundu, baina ya kuvaa mapete ya ajabu ajabu, baina ya kutembea bila nguo, baina ya kufanya mambo kadha wa kadha mpaka ndio upate pesa? Kuna mafungamano gani? Hakuna mafungamano yoyote, bali ni kwa sababu sheitani amekaa kwenye huo mlango. Wewe unaamini kwamba kuna ambaye ana uwezo wa kutoa riziki kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi na yeye sasa anatumia njia hiyo hiyo umshirikishe tena Allah katika ibada, unakwenda kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa zangu, tuihakikishe tauhidi rububiyya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ana uwezo wa kufanya yote hayo. Baadaye tutapata utulivu na tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao wanasikiza maneno wanafuata mazuri. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.